BDK TV, the truth shall set you free.
Nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Praise God. Neno la Mungu Mathayo 7 mstari wa 15. Mathayo 7 mstari wa 15. Hapo ni neno Yesu Kristo mwenyewe alitunenea ama alinenea wale walikuwa nao wakati ule. Na unajua maneno ambayo yamenenwa na yakaandikwa kwa Biblia yalinenwa na yakawekwa ili pia sisi ambao tutaamini ama tumeamini tukaweze kujifunza nayo. Praise God. Kama vile unaona shule, wanafunzi wanaenda shule wanajifunza na vitabu viliandikwa za historia na watu wa zamani, zinaandikwa fulani vile alienda akachunguza kitu akajua akaielewa. Hiyo neno likaandikwa kwa vitabu za historia, za science, za physics, za hesabu, na watu wanakuja wanaendelea kujifunza. Nalo neno la Mungu limeandikwa yale mambo ambayo Mungu alifanya na akatumia watu wake kutoka Genesis ama Mwanzo hadi kwenda Ufunuo, na iliandikwa ili wale wanakuja baadaye wale wanajifunza na hilo neno. Praise God. Na neno la Mungu ijaandikwa tu maneno mazuri ama mambo mazuri tu yenye yalifanyika, imeandikwa hata mambo mabaya yale yalifanywa. Wengine watu waliitanishwa na Mungu, walifanya mambo mabaya na Mungu aliwaadhibu, na wengine walifanya mambo mazuri, Mungu aliwabariki. Kwa hivyo inawekwa ili tunajifunza yale mazuri tunachukua tunafanya, na yale walifanya mabaya tunazizuia, na sisi tusifanye hivyo, tusije tukafanya nini? Tukahukumiwa. Exactly. Kwa hivyo Yesu Kristo aliponena haya yaliandikwa, na katika Mathayo 7 mstari wa 15 akasema neno hili, akasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali. Halo, si umbwa mwitu tu, lakini ni umbwa mwitu wakali. Ukiangalia hilo neno hapo kuna fumbo. Fumbo ni methali ama jambo ambayo imefichika kidogo. Wewe unaambiwa ujihadhari na nabii wa uongo, lakini tena unaambiwa huyu nabii atakuja, hatakuja akiwa nabii wa uongo, atakuja akiwa amevalia ngozi ya kondoo. Na unajua kondoo hata kwa kisasa, hata siku hizi kondoo sio mbaya, si ni mpole.
Ni mpole sana.
Hata kuna watu wanapendanga kukula nyama ya mbuzi na kondoo, wakienda wanasema na mimi sipendi ya
Ya mbuzi nataka ya kondoo.
mbuzi goat, napenda ya kondoo. Mwingine anasema sitaki ya kondoo, nataka ya hivyo, sababu kuna tofauti.
Eh.
Zote ni mbuzi yaani sio ni mbuzi, lakini sasa inafika inatofautisha.
Eh, iko na
Sasa hapa kuna fumbo ama kuna jambo imefichwa kidogo. Wale wanasoma Kiswahili shule tunaambiwaga katika methali kuna maana ya ndani na maana ya nje, si ndio? Maana fiche. Yeah. Sasa hapa nao kuna maana ya ndani ambayo ni fiche na kuna maana ya nje. Yesu anaposema jihadhari na nabii wa uongo, lakini anakuambia watakuja wamevaa ngozi ya mbuzi, lakini kondoo, lakini
ni mbwa
ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
mkali.
Sasa utaweza kujuaje mtu ambaye amevalishwa ngozi vizuri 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 na anatembea tu na miguu nne, amewekwa kamkia kadogo? Unajua mbwa inakuwa na mkia refu, inafichwa mkia huku ndani
Eh. Na kutembea si huko inaendaga hivi.
lakini itajifanya juu inataka, inavaa ngozi ya kondoo ili ijifanye. Kwa hiyo itajifanya tu, itaficha mkia huku nyuma. Ushaona mbwa ikiwa na uoga, inafichanga mkia huku kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Sasa hii nayo itaficha Alafu ile kanguo yake itaweka kamkia hapa nyuma kadogo, uone kama ya mbuzi.
Ya mbuzi.
Alafu kichwa ikausha, haitafanya fanya hivi kama fisi, itaenda ikijifanya hivi polepole hivi.
Kichwa ikaushe.
Sasa ndio Yesu akasema ujihadhari.
Jihadhari.
Kwa nini anasema ujihadhari? Sababu usipojihadhari utaona tu kama ni kondoo, ni kondoo.
Kondoo.
Na watu wengine wanasemanga kondoro. Utaona tu kama ni kondoo, ni kondoro.
Kondoo.
Praise God.
Amen.
Ushaona mikasi, inaitwa mikasi chain na pete ambazo zimefanywa, unaona kama ni dhahabu.
Yeah.
Wewe unaonangi iko smart kama dhahabu,
Kwa smart.
lakini si imejaribu hiyo, imepakwa kabisa. Hakuna pahali utaona hakuna dhahabu. Itapakwa vizuri. Kama ni chain itapakwa vizuri, sababu mwenye anapaka anajua mwenye ataenda kuangalia ako na macho, na anajua huyu mwenye macho atajaribu kuangalia sana.
Eh. Kuangalia.
Kwa hivyo atajaribu, anapaka vizuri. Si atapaka vizuri, atapaka.
Eh.
Hata unaweza enda pahali kwa nyumba fulani ama kwa ofisi fulani unakuta maua. Maua kama hii. Halo?
Hello.
Si maua kama hii?
Uchunge isiangukane.
Maua kama hii si iko smart.
Sana.
Mwenye alitengeneza hii maua, hii sio maua ya ukweli. Lakini si alijaribu.
Eh.
Eh.
Akajaribu akajua, si hata wewe unajua maua inakuwa na mahuti. Inaitwa aje hizi?
Matawi.
Hizi za green. Si anajua, unajua inakuwa na za green.
Eh.
Si akakuwekea hii.
Eh.
Si inakuwa na tumaua hapa katikati.
Eh.
Si akakuwekea.
Eh.
Si inakuwa na kama inakuwa, yani ni kama inaendelea kukua. Akakuwekea hizi.
Mm.
Sababu anataka atengeneze uone kabisa kama ni maua, kama ni maua.
Ni maua. Ni maua.
Kwa hivyo ule mwenye anavaa ngozi ya kondoo atajaribu sana vile atavalisha hiyo ngozi vizuri. Mbuzi na umbwa ni nini? Kondoo na umbwa nani inakuanga masikio mrefu?
Ni ubwa. Ubwa inakuwa na masikio refu.
Masikio refu. Sasa hii ni tudogo ama ya kondoo inaanguka.
Kondoo ni tudogo tu.
Sinaangukanga. Sasa huyu umbwa atafanyaje? Huyu umbwa mtu atafanyaje? Si atajaribu kukunja kidogo.
Naikuja kuja.
Anajaribu vile ataweza. Ndio akuconvince kabisa yeye ni kondoo. Na sio rahisi watu wa Mungu. Sio rahisi. Sio rahisi. Na saa hii vile tuko tumefika hapo. Watu wanaojifanya ni watu wa Mungu, wanajifanya ni manabii, wanajifanya ni wachungaji, wanajifanya ni waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni walevi wa kawaida, ni wachawi wa kawaida, ni wamalaya wa kawaida, lakini watajifanya. Siku hizi nani hajui kuimba wimbo ya gospel?
Kuna
Hello?
Si hata kwa kilabu wanaipanga.
Kwanza ndio wanaimba vizuri.
Eh.
hata please anaitwa.
Wakilewa wana
Yes. Hata siku hizi hata nilikuwa naambia watu wengine, nyimbo ukiimba wimbo, kuna watu wanafanya kitu inaitwa cover.
Ehe.
Wanafanya cover inakuwa tamu kuliko original.
Eh.
Hamjaona hivyo?
Tumeona.
Wako.
Wengine wanafanya one man guitar, wengine wanaenda kwa studio wanaimba remix, inakuwa tamu kuliko mwenye aliimba.
Ehe. Wanafanya team mwenye
Praise God.
Amen.
Si hata zile za vitabu, zile nyimbo za vitabu, si watu wanazirudia.
Eh. Eh.
Wanazirudia, unasikia kwani hii wimbo kwani ni mpya? Kumbe ni wimbo iliimbwa kitambo, lakini ameifanya sababu anajaribu kurembesha.
Ikuwe tamu.
Kwa hiyo hata mwenye fisi mwenye ama mbwa mwitu anajaribu kujivalisha nguo, usifikiri mjinga, atajaribu vile atafanya research yake, atafanya mazoezi yake, ili akikuja hautatofautisha, hautaweza ku. Na Yesu amesema vizuri sana, hajapita huko huko, anasema manabii wa uongo. Praise God.
Amen.
Hakuongea mambo ya wezi ama wachawi ama Waguruki ama watu wale wako nje ya kanisa.
Anaongelelea juu ya watu wako ndani ya kanisa. Hello.
Hello.
Na hakuficha ficha, alisema ndani ni umbwa mwitu wakali. Kikuyu inasemanga ni jui agagoroku something, yani sio jina safi, sio jina smart sana hiyo. Hawa manini hawa maumbwa mwitu hawa. Hello.
Makorokete ta njũĩ.
Makorokete kiugo kiu kĩo ngwendaga, yani ni makorokete, ni warafi kama njo, kama sio njo, kama umbwa mwitu.
Njũĩ kali.
Na wewe tukisema mhubiri anajifanya yeye ni anajifanya na yeye ni kama umbwa mwitu, si utasema tunamjaji?
Utasema tumemtusi kwanza.
Tumemtusi, tumemjaji. Na Yesu akasema hawa ambao wanajifanya, hakusema waacheni wajifanye, alisema
Tujihadhari.
wajihadhari nao. Halo.
Halo?
Na mtu mwenye unajihadhari unakuwa rafiki na yeye, mnakula mnalala na yeye, si unajihadhari?
Hapana. Hapana.
You keep distance. Joseph, ukiambiwa jihadhari umbwa wakali kwa boma, si wanaandikanga siku hizi, waanaandikangi sana, lakini wanaandikanga beware of dogs, wanaandikanga
Mbwa kali.
umbwa kali. Sasa ukiambiwa umbwa kali, wewe utaenda tu ukiingia ukinini huko.
Hapana. Lazima kwanza ukae hapa uangalie kama wamefunguliwa au uitane.
Yes. Na ndio maana umeandikiwa. Naye Yesu alituandikia hata kwa makanisa hivi huko nje ameandika, jihadhari umbwa kali
Tujihadhari. Mbwa kali.
ama jihadhari umbwa mwitu.
Leo ni andũ akoro.
Na Yesu hakuwa anaambia wezi ama walevi ama wauaji, alikuwa anaambia watu wa kanisa, na anasema watajifanya wanabii. Hawatajifanya wezi, hawatajifanya wachawi ati ukiona mchawi umuogope. Anasema wale ambao wanajiita manabii hawa ndio nasema. Yesu akasema hawa wanajiita manabii ndio nataka mjihadhari nao.
Yes.
Hauambiwi ujihadhari na polisi, ujihadhari na mtu fulani, unaambiwa ujihadhari na manabii. Haleluya.
Amen.
Asante. Halo. Sasa mnataka tusiseme itasemwa wapi siku gani?
Oh, niwe ũkũhoretie ndũkĩoe basi.
Oh. Sasa mnataka tusiseme hivyo itasemwa na nani? Halo.
Halo.
Hapa uambiwi ujihadhari na wachawi, wauaji, wezi, walevi.
Ni manabii.
Unaambiwa ujihadhari na manabii.
Kwa hivyo ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Wako katika nyumba ya Mungu.
Na ndio nasema Yesu sasa alituandikia pale nje ya makanisa. Ukiingia kanisa pale uju kwa kiroho ama kwa kindani, imagine umeandikiwa pale beware of dogs, beware of false prophets.
Yes.
Ukiingia hapo unaingia kwa nabii, unaingia kwa mchungaji, unaingia kwa apostle. Lakini Yesu alituandikia pale hiyo ubao pale nje, beware of false prophets.
Yes.
Unapoingia kwa kanisa, si ukiingia kwa kilabu.
Kwa kanisa.
Asemi ujihadhari ukiingia kwa kilabu, anasema jihadhari unapoingia pahali kuna mtu anajiita nani? Kwani hapo mmepotea?
Nabii
Sababu katikati yao kuna wale wa uongo, na wale wa uongo waliwafananisha na nani?
wa uongo. Na
Na umbwa waka, umbwa mwitu, sio umbwa tu.
Hebu ya muzito.
Yes, sio umbwa tu. Unajua kuna umbwa iko discipline ya nyumbani.
Akoroku.
Sasa hii ni umbwa mwitu ambayo ni kali.
Nani
Kikuyu inasema makorokete tajui ni warafi. Warafi ni kwa nini? Hawataki kukuona wewe maisha yako ikiendelea.
Ah, bana.
Ukipata pesa anaamini yeye unatakiwa hiyo pesa umletee.
Akwende.
Anakunyonya.
Ukifanya sherehe kwako anataka kwanza akule, ati unafanya sherehe kabla hujamletea sadaka yake.
Unapata gari aje mbele yangu.
Utapataje kari mzuri kuliko yeye?
Aha.
Unafaa suti.
Halo?
Halo.
Unaendaje kutafuta Wazazi kabla ya dadii wa kanisa,
Eh. Eh.
sababu ni walafi, sababu ni akoroku.
Mm. Mm.
Halo, akikuona anaona tu tithe, anaona sadaka, anaona nini.
Hello.
Yes.
Hakulilii wewe maisha yako, anajililia yeye.
Mm. Eh.
Tembea makanisa
Yeah.
Mm.
mengi uone hata ni nani anakaa nyumba mzuri, nani ana ako afya mzuri, nani mambo yake.
Unajua? Mm, iko sawa.
Mpaka wanatoa utabu. Yako iko kwa ngoma.
Esther ameongezea vizuri. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na sio vizuri mchungaji, sio vibaya mchungaji kukula ama kukaa vizuri.
Hapana.
Lakini kwa nini achukue yote awache wengine bila?
Eh.
Na Yesu alisema kama uko nguo mbili na mwenzako hana chochote, toa hiyo moja mugawane.
Patia yeye. Yes.
Halo.
Hello.
Sasa mimi niko na 10, ndugu yangu hana. Praise God.
Amen.
Hapo unaona kuna usawa. Na hili neno Yesu aliongea miaka mingi iliyopita, lakini sasa imefanya nini? Na hiyo neno ilirudiwa na mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 kutoka hapo 28. Acts of Apostles 20, Matendo ya Mitume 20, 28.
Na neno linasema tutawajua na mazao.
Ngoja kidogo.
Mm.
Nimeona umeona hapo. Utarudi tu hapo. Good. Shikilia hapo.
Najua ni nini.
Good. Shikilia hapo. Shikilia hapo. Nataka kwanza tuone vile Paulo alisema. 20 28 hapo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake. Paulo anaongea na wafanyikazi wa Mungu.
Yes.
Anawaambia jitunzeni nyinyi na mtunze kwa kundi la Mungu, ama washirika wale wa kanisa muwatunze ili mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yes.
Ile kanisa iko na mchungaji, sio yake.
Yeah.
Ule apostol ako kwa kanisa, sio kanisa, sio yake.
Ni ya Mungu.
Kiongozi wote wa kanisa, kanisa sio yako.
Mm.
Praise God.
Amen.
Amen.
Mungu alinunua kwa damu yake mwenyewe. Na hapa sasa tunaingia kidogo, wale wanasemanga Yesu sio Mungu sijui nini. Unaona anasema Mungu alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwani Mungu ndiye aliyeko kwa msalaba?
Hapana.
Ni yeye.
Yesu.
Ni yeye kwa njia ya Praise God.
Ya Yesu.
Kwa hivyo wachungaji waache kujivuna na kanisa.
Mm.
Hello?
Hello.
Hello.
Wawache kujipiga kifua kwa kanisa.
Mm.
Ati kama hautaniletea hii na kulaani. Ni sawa utamlaani, lakini ni nani mwenye kulaani na kubariki?
Ni Mungu.
Hata ukilaani huyo sababu ya kukosa kuelewa kwake alaaniwe, hiyo laana itakuja kukurudia wewe mchungaji.
Yes.
Na kwa nini wewe unaogopa sana kulaaniwa na mchungaji kuliko kuogopa Mungu? Ni swali tu. Yaani watu wanafanya sana kutii wachungaji kuliko kutii Mungu. It is very wrong. Watu wengi siku hizi hawakai vile Mungu amesema, wanakaa vile
Mchungaji anasema.
good. Vile mchungaji wetu alisema,
Alisema.
sio vile Mungu alisema. Anasema Mungu alinunua hili kanisa kwa damu yake mwenyewe. Hebu sikia sasa pale nilikuwa nataka usikie vizuri kutoka hapa 29. Ushikanishe hili neno na hilo tulisoma ya Yesu.
Yes.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu umbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Yes.
Kundi ni ile kundi la kondoo wa Mungu ama kanisa. Hawa Paulo akasema, Yesu vile alisema, mimi nitakapoenda siku zitakuja, mjihadhari, maana kutakuja manabii wa uongo, watakuwa wakali kama umbwa mwitu wa ka. Naye Paulo anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu umbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasiwahurumie kundi tena.
Katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu. Yaani katikati tu ya watu wa Mungu kutatokea wengine wataanza kuharibu injili.
Maiga andũ akĩrĩa a ũtũrĩka.
Wapotofu. Yaani watu watuli.
Tũrĩka.
Unajua watu watuli ni watu proud, wataki kufuata injili, wanaanza kuleta mambo yao. Wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Yaani watakuja sasa, sio wewe ufuate Kristo, wewe wataanza kukufundisha wewe uwafuate. Tunaelewana?
Yes.
Si tuko na Biblia tofauti hapo ya Kiswahili, ya Kikuyu na Kizungu. Hebu hiyo nini? Unajua Kiswahili ni kigumu. Hiyo verse 30.
Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ
Gatagatĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ.
harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre.
Ehe. One. Nĩ kũrĩũkĩra gatagatĩ kanyu nĩ kũrĩũkĩra andũ
Atũrĩkĩte. Mena ũtũrĩka.
mena ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie andũ mamarũmĩrĩre. Sio wafuate Kristo sasa ama Mungu, wawafuate hawa.
Wawafuate wenyewe.
Yaani sasa watu wa kanisa wawache kufuata injili ya Mungu, waanze kufuata maaposto, wafuate mabishopu, wafuate wapastor, wafuate wale wafuasi wa watu. Na hiyo sio injili. Injili ni ufundishe watu wafuate Kristo, wajue Mungu, wajue kujiombea, wajue kujisomea neno, wajue mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Huyo ni Paulo anasema aliwaonya watu sababu alijua katikati ya watu wa kanisa, katikati ya waumini ama believers, hapo ndipo, sio kwa wezi, sio kwa wachawi, sio kwa katikati ya kanisa, katikati ya wachungaji, katikati ya waumini, hapo ndipo itatokea watu ambao wataleta mafundisho ambayo ni ya kupotosha watu, waache kufuata Mungu, waanze kufuata watu.
Katika na
Hello.
Amen.
Na hiyo sasa imetokea. Praise God.
Amen.
Timotheo wa pili 3. Timotheo wa pili 3. Nataka kalamu. Timotheo wa pili 3. Timotheo wa pili 3:1. Timotheo wa pili 3:1.
Remember that there will be deceived times in the last days.
Ehe. Remember.
That there will be deceived times in the last days.
Okay. Kumbuka ama tuone. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kutakuwako nyakati za,
Right.
sitaki tuendelea, tunataka tutujue siku hizi za mwisho ni nyakati za hatari.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa nini ni hatari? Kwa sababu kutakuwa na umbwa mwitu kanisani. Kutakuwa na fisi wa nini, magui makoro kanithaini. Ukienda katika neno la Yeremia na Isaya, pia hao waliwaita watu maumbwa walafi. Maumbwa walafi, magui makoro kuu. Na hawapatikani kilabu, hawapatikani baa, hawapatikani kwa wachawi. Wanapatikana wapi?
Kanisani.
Kanisa. Na ndio unaona ukienda Ufunuo utasikia ya kwamba ati siku hiyo kuna wale wa sinagogi ya shetani watajiingiza katikati yenu, watajifanya Wayahudi na sio wao, ni kujifanya wana.
Usifanye.
Sasa wewe unataka kuwa mjinga mpumbavu, udanganywe na hii mafisi ukuliwe? Wewe unauliza, hujaelewa hapo?
Mimi sitadanganywa.
Nakuuliza wewe unataka kuwa mjinga mpumbavu ufuate mafisi na maumbo ya walafi?
Hapana, hapana.
Lazima ujitahadhari.
Yes.
Pia tulisema ukiingia uone nyumba imeandikwa umbwa kali, lazima ujilinde.
Yes.
Hata Yesu aliandika umbwa kali kwa geti ya kanisa, sababu hapa ni watumwa wa mitume anawanenea.
Na anasema jihadhari manabii wa uongo. Manabii wanapatikana wapi? Kanisani.
Kanisani.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kwani unakataa, unafikiri tutasema? Tutasema manabii wanapatikana wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na Yesu alisema jihadhari nini? Manabii.
Wa uongo.
Kwa hiyo ni kusema Yesu ni kama aliandika ubao kwa kanisa pale kwa gate. Akasema ukiingia hapa please be careful.
Yes.
Tafadhali umbwa kali, manabii wa hata sisi wanaitwa tu maumbwa. Si ndio maumbwa manini? Maumbwa mwitu. Si ndio hiyo? Be careful of dogs. Be careful of umbwa mwitu kwa kizungu ni wolves. Wolves. Be careful of wolves. Kanisani ndio watu wamenyang'anywa, ndio watu wamekoniwa, ndio wanaume wamenyang'anywa bibi zao, ndio wabibi wamenyang'anywa wa bwana yao, ndio wamenyang'anywa mashamba yao, ndio wamenyang'anywa kazi zao, ndio wamenyang'anywa manyota yao, ndio wamenyang'anywa utajiri huko huko, sababu hawakusoma ile ubao Yesu aliandika pale, jihadharini na manabii wa uongo. Wewe ukisikia haleluya, Yesu ananinenea, Mungu ananinenea, ananinenea.
Akauga hiyo.
Anasema ni mimi, ni mimi nimepatikana, ni mimi. Acha nikuje. Anapiga simu, nipatie simu yako mchungaji, kama ni kwa TikTok aliona ama kwa Facebook ama wapi. Nipatie namba yako. Ni mimi uliona, ni mimi uliona, ni mimi, ni mimi. Unaenda unajiweka kwa nini? Kwa mtego wa shetani, unaweka kujiweka kamba. Unashikwa, anakushika kakamba hivi, unakuwa sasa kambuzi yake.
Venye anataka. Venye anataka
Kambuzi yake. Unawacha kuwa mfuasi wa Yesu, unaanza kuwa mfuasi wa mwanadamu.
mwanadamu.
Hello. Jihadhari. Jihadhari na manabii wa uongo.
Uongo.
Na wakuji wakiwa wa uongo, wanakuja wakijua wakiwa wamejirembesha kwa ngozi ya kondoo. Ni vile unaweza kununua kitu imepakwa rangi ya gold, ya dhahabu. Utaona kweli ni dhahabu, kweli ni dhahabu. Lakini ukikaakaa ukioshaosha ukifanya nini, unakuja rangi imefanya nini? Imetoka. Wengine wamefanywa, wanaendanga wanakaa kwa manyumba ya mapasta wa uongo, manabii wa uongo. Wanaanza kukaa wapi? Kwa manyumba yao. Wengine wanachukua wanawekwa kwa mabiashara yao wawafanyie kazi wakiwa watumwa wao. Kama hautaenda huko unafanyanga kazi, kabla uende nyumbani unapitanga huko, ila kanisani ama kwa huyo nabii wa uongo. Pesa mshahara ukipata unaambiwa pita kwanza ulete tuibariki kabla ya kwenda,
Nyumbani.
na yeye ndiye atakugawia vile utafanya. Hiyo ni mambo iko. Hiyo ni mambo inafanyika. Bibi huyo pastor ndio anakuwa control yako, yeye ndiye anakuambia vile utafanya bibi bwana yako. Yeye atakwambia vile utakaa na bwana yako, vile utamfanyia ili akae kwa box, umweke kwa box.
Nilisikia mwingine anaitisha ati bed sheet.
Yes. Unasema baby si tunaitisha hata masuruali ya wanaume ili waende waseme vile huyo mwanaume atakaa, anaenda ananenewa. Pesa yote si ni uchawi tu. Pesa yote akipata mshahara naleta. Sitaki aongee na mtu mwingine huko nje. Nafungwa akili. Na wako kanisa tu, uchawi uko kanisani. Be very careful. Na maji imejaa kanisani na machumvi na mafuta,
Na vitambaa na vifagio.
Misumari.
sijui nani alituroga watu wa Mungu. Nitasema kama Galatia waliambiwa hapa.
Tumerogwa.
Ninyi mlianza vizuri, lakini kwa roho mkamalizia na nini?
Na mwili.
Na mwili. Nani aliwaroga wa nani hawa? Wagalatia. Sisi nasi wa Kristo wa siku hizi, sijui nani alituroga. Unafuata miujiza. Mjui shetani anafanya miujiza?
Anafanya.
He does. Anafanya. Wewe ukisikia miujiza, ukisikia fulani alihubiri na akasema kwa TV, wewe nakuona mguu ya left, wewe ni mgonjwa, unasema ameniona, hii ni mtu wa Mungu. Anatumia roho ya inaitwa ya utambuzi, divination spirit.
Divina.
Yes.
Ndiye anatumia. Wewe naye unasema ni Mungu, sasa hata si Jumapili sitaenda kanisa kwetu, nitaenda huko. Unajipeleka kama kihuruta vile unajipelekanga kwa nini? Kwa moto, ikiona moto hivi inajipeleka inaanguka huko. Jihadharini. Unafikiri Yesu akituambia jihadhari na nabii wa uongo, unafikiri alikuwa anatuchukia, anachukia manabii? Si yeye mwenyewe aliacha manabii na akawaambia wawe wanafanya kazi, lakini alisema jihadharini na manabii wa uongo. Na kile kitu kingine kimefanya watu waamini manabii wa uongo, sababu wanafuata manabii wale wazee. Kwa Biblia kuna hilo neno katika Wafalme wa Kwanza 13, sitaki tusome, lakini hiyo hadithi iko. Kijana mdogo na pia alitumwa na Mungu. Alipoenda kwa mji Bethlehem huko akatumwa na Mungu. Alipoenda huko akafanya kazi. Alipokuwa anarudi, alikuwa kwanza aliambiwa usikule usikunywe kwa njia.
Yes.
Lakini alipokuwa anarudi, vijana wa nabii mzee walienda akapea baba yao story. Wakamwambia vile nabii amekuja kwa mji. Mzee alisemaje? Endeni mnifuatie huyo kijana mumwambie akuje. Akaenda. Alipoenda akasema hata mimi ni nabii wa Mungu, na mimi ni nabii mzee, na mimi ninatumikianga Mungu kama wewe, na Mungu ameniambia.
Na Mungu ameniambia.
Lakini hapo ukisoma neno inasemaje? Alidanganya. Neno imeandikwa vizuri. Alimdanganya ati malaika wa Mungu ameninenea akaniambia urudi ukule na uku.
Na ukunywe.
Manabii wazee ndio wamedanganya nabii wachanga. Wewe unasema huyu ni mzee, huyu ni mama amehubiri miaka mingi, huyu ni nabii anajulikana Kenya, huyu ni mhubiri, ni apostle bishop anajulikana Kenya, anajulikana nchi yote, huyu nabii mzee. Utafuata vile Mungu amekunenea, utafuata vile amekunenea. Halo, manabii wengi wazee hata Kenya, hata wale wanakuja kuhubiri Kenya, wengi wanatoa nguvu kwa makaburi ya wale wamekufa.
Hello.
Na wamesema hata kwa matibi wamesema kina Benny Hinn wanaendanga kulala kwa kaburi ya watu wamekufa, wanasema wanaenda huko kutapu. Wewe unaamini waliokufa ama unaamini Mungu? Lakini sababu nabii ni mkubwa, kuna jina kubwa, hii nitamfuata. Hiyo ndio unaona watu wanasema nabii mkubwa, sijui national spiritual father, ati ni baba wa kitaifa, wa
Spiritual father.
spiritual father exactly.
Na nakupeleka kijiji.
Ati sababu mzee ni mzee ako Kenya, ati ni mzee amehubiri miaka 50, ati yeye
Jua mimi ni hapo anajua mimi ni mshirika kama kawaida.
good.
Eh.
Yeah, uende useme kitu ambayo haiko, ndio jina ipate, kanisa ipate jina. Praise God. Wengine unaona kwa TV wanashuhudia, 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 wanashuhudia. Wengine ni uongo mtupu. Wanalipwa. Yeah, wanalipwa ili waende wadanganye, ili wewe mpumbavu ufuate nini? Bwana asifiwe.
Si mimi nilikaa kanisa 3 years. Mtu anakuja last week, sana anakuja anashuhudia vile amebarikiwa. Ni na mimi sibarikiangi na nimekaa hiyo miaka yote. Mpaka hiyo siku sasa nilipigiwa simu, Ida, utakuja kutoa ushuhuda, ndio nilijua oh. Kumbe inakuwa eh.
Kuna kampango. Kajua kuna kampango kanapangangwa.
Inakuanga hivyo hata kwa mtandao tunawaonanga.
Alafu nikienda kwa yule nabii mwenye anatabiri, mi ananiangalia tu anitabiria niambii kitu. Mi ni mwalimu wa Sunday school, mi ni praise and worship pale mbele na hakuna miujiza naona. Na wengine wanakuja nyuma yangu.
Wanatabiriwa sababu wamepangwa nyuma ya hema.
Na wanaona miujiza.
Wamepangwa nyuma ya hema. Efeso 4 inatuambiaje? Tumalizie. Efeso 4 inatuambiaje kutoka hapo 10? Nakwambia. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupitia mbingu zote. Huyo ni Yesu Kristo, maana alishuka huku duniani tena alipanda juu zaidi ya mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Hiyo inamaanisha Yesu hangekaa hapa duniani, maana angekaa hapa angekuwa amejaa hata mbinguni. Kwa hivyo alienda mbinguni, alikuwa hapa duniani akaenda mbinguni ili ajae kila pahali. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, Hata kazi ya kuhudumu iendelee, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu cha Kristo, ili tusiwe tena, hiyo ndio nataka tushike sana, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu. Hila ni kama unafiki ama uhiga ama wala ile cunningness, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate na kujijenga wenyewe katika upendo. Hiyo ni Kiswahili kigumu, lakini inataka kusema Yesu Kristo alipokuwa anaenda, maana yeye alikuwa hapa, alikuwa mwalimu, alikuwa nabii, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mtume, alikuwa nabii, alikuwa mchungaji. Sasa alipokuwa anaenda, aligawia hiyo vipawa yake yote, haingetosheleka mtu mmoja. Alichukua watu tofauti akawagawia, huyu nabii, huyu mtume, huyu mwalimu, huyu mwinjilisti, huyu mchungaji, huyu hivyo. Akagawa. Akasema kwa nini? Ili watu wa Kristo, wale wa Kristo wapate nguvu, waelewe neno, wajue neno la Mungu, wajue mapenzi ya Mungu, wasiwe kama watoto wachanga. Siku hizi wa Kristo wamekuwa watoto wachanga.
Mũtwarĩrĩri
Matikuraga. Matikuraga. Wamekuwa dwarfs. Most of them wamekuwa gumba. Hawaendelei. Haujui neno la Mungu, haujui mapenzi ya Mungu. Ni vile tu naambiwa na nabii. Nabii akikwambia oa, unaoa. Anakwambia huyo bibi nilikwambia uoe, tupa, tupa. Huyo mtoto ulizaa kwa nini nje ya ndoa, ako na mashetani, enda utupe.
Nyonga.
Nyonga, ua ili upate baraka. Kila kitu unaambiwa wewe umekuwa tu katoto kachanga tu, hautaki kujijulia vile utafanya. Tukomae watu wa Mungu. Hata Yesu Kristo, Biblia inasema Yesu akakua, akakomaa, akaendelea kwa akili, kwa mwili. Yesu hakuendelea tu kwa kiroho, aliendelea hata kwa kimwili, kwa akili. Kwa nini wewe utumie hata common sense at least? Uone mwenye anakuambia mambo hakai kama hiyo mambo. You have to use also common sense. Bwana asifiwe.
Amen.
Andũ angĩ ahunjia angĩ matirĩ nginya mĩciĩ, matirĩ athuri, matirĩ atumia. Na nĩarakwĩra nĩegũkũhoera mũciĩ waku, nĩegũkũhoera mũthuri, nĩegũkũhoera mũtumia. What can that happen? How can that happen? Mwathani agocwo. Mwingine anaomba hata pahali ya kulala hana. Briefcase pastors. Anabeba briefcase hiyo ndio iko na kashati ka kuchange na kamfuto. Kesho akikuja kwa Yesu analala, anamtabiria, anachukua mali yake. Kesho anaenda kwa Edward, hana hata nyumba. Alafu anakuambia atakubariki, atakuombea. What is that? Lazima atautumia akili yako vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata vile neno la Mungu limesema, si yeye anakataa na hiyo penye neno la Mungu. Lakini sababu hatujui neno, tutakubali chochote. Na ndio anasema tusikue kama watoto wachanga. Hello? Turudi Mathayo ile tulisoma 7:15 pale pastor alikuwa anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni umbwa-mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Vivyo vivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Haleluya. Hebu sikia hapa. Wengi watamwambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Maana watafanya unabii kwa jina la Yesu. Unajua kufanya unabii ni kwa aje? Jana usiku ulikula ugali na mboso, na leo ukitoka hapa unapanga kusafiri. Yaani atajua mambo yako. Watafanya unabii kwa jina la Yesu, na kwa jina lako hatukutoa pepo, watatoa hata mapepo. Na kwa jina lako hatukufanya miujiza mingi, miujiza watafanya kwa nguvu za giza na za uchawi na uganga. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi nashangaa sana, unaona hata kuna watu wanapigia watu makofi sana, hata kwa YouTube, hata wapi, wakisema ati hawa ni wapinga Kristo. Hello?
Hello.
Na unaona watu wamefurahia ati mimi ni mpinga Kristo, mimi siamini Kristo, mimi siamini Yesu, siamini wewe Yesu wenyu. Anakuconfuse kidogo, anakuambia mimi siamini Yesu wenyu, naamini Yeshua Mesia. What is that? That is madness. Yeshua Mesia bado ni Yesu Kristo, lakini juu wewe haujui unampigia makofi. Hello?
Wewe Yesu.
Na Biblia inasema katika Yohana pale sijui wa kwanza hapo anasema yeyote asemaye Yesu alaaniwe, huyo ni mpinga Kristo na huyo ni mtume wa shetani. Siku hizo wanasema ati utahikio Yesu, na ni wahubiri mabishofu wanasema ati mimi napenda Mungu, lakini mambo ya Yesu huyo wenu huyo sijui wa wapi simtaki.
Wa Biblia.
Wa Biblia. Ulimjulia wapi kama uamini hiyo Biblia? Hello?
Hata kama uamini huyu Yesu wa Biblia ya Paulo na huku unamwamini kwa nini? Na hata alitabiriwa kwa hii Biblia.
Old Testament, manabii.
Yes.
By the way, nauliza, wale wanasema ati wewe utahikio Yesu eh? Hao watu wanajito contradict. Contradict ni kuhigisha. Ukitahikio atia kindu gutari. You know, imagine.
Ene kwihĩngĩca.
Kama hakuna Yesu, kwa nini unaambiwa tapika ule Yesu? Kama hayuko, si ikae tu hauko. Lakini sasa kwa nini unaambiwa kuja utapike huyo Yesu? Sababu yuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu tujihadhari. Nasikia uchungu sababu watu wengi wamebadilika. Watu wengi wamebadilika. Wamewachana na injili ya kweli. Nasikia uchungu nikiingia hata kwa mtandao, naona wachungaji wengi wanakuja kutusi Mungu. Wamehubiri, wametumika miaka mingi na sasa kuja kutusi Mungu na neno lake, wakisema ati walikuwa wanaamini upuzi. Walikuja kujua ati hiyo mambo yote walikuwa nayo ni upuzi na ujinga na ugoroki. Kama haijakufikia ndio nakwambia jihadhari, maana wengi watakuja, wanakuja na hii Biblia. Kwani Waishmaeli wanakuja na nini? Wanakuja na Biblia? Umeelewa Waishmaeli? Umeelewa Waishmaeli? Si wanakuja na hii? Wanakusomea hii. Na wanaku confuse. Shetani alikuja na nini?
Na neno.
Na neno. Wakati alikuja shamba la Eden, alikuja na neno. Na ndio naambiaga watu shetani ndio evangelist na mhubiri wa kwanza.
Hata kwa mlima alikuta Yesu na neno.
Yes. Nasema kwa Adamu ya kwanza, ile ya Adamu ile. Yeye ndiye alihubiri ya kwanza. Na alihubiri hili neno. Maana alikuja kukuti akasema imeandikwa usikule matunda. Alikosea tu kidogo. Alikosea tu kusema matunda, lakini ilikuwa imeandikwa tu tunda. Maana aliambiwa nimekupa hii yote Adam, lakini usikule tunda moja. Lakini shetani alikuja akasemaje? Adam, mke wa Hawa, mumeambiwa ati imeandikwa, mumeambiwa. Unajua siku hiyo ilikuwa imeandikwa kwa kitabu, lakini si ilikuwa imesemwa. Ati imesemwa msikule matunda. Naye mke Adam akakosa akili.
Akakubali conversation. Usikubali conversation na shetani.
Eh.
Kemea.
Mm.
Wakemea kama Yesu. Wakati shetani aliingia kwa Petero kuanza kumhubiria, kumfundisha, alimwambia ondoka nyuma yangu shetani, rudi nyuma yangu shetani. Hakutaka conversation. Na ndio unaonanga kwa TV kuna wale watu wanajifanya wanakemea shetani, wanaanza kufanya conversation. Unajua ni nini? Maongeo. Unaona mtu anaanza kuongea, anaanza wewe ni nani? Hey, hey, ulifanya nini? Hey, hey. Na hiyo ujue huyu mtu wako kimoja. Yesu haongei na mashetani. Siku moja tu aliuliza wewe ni nani, akamwambia mimi ni Legion. Just that. Na usifanye ati tu alisema siku hiyo. Yesu hakutuma watu waende wakaongee na mashetani. Aliwaambia aondokeni mkakemee mashetani, mapepo.
Mm.
Sasa wakati mke wa Adamu alikubali waanze kwa maongeo na shetani, hapo ndio mambo ilifanya nini?
Iliharibika.
Wewe kwa nini unakubali maongeo, ma conversation, mafundisho kwa TV, kwa redio? Kuna watu ambao wamewacha neno la Mungu. Mtu anasema hajaamini Biblia. Wengine wanaanza kusema ati nilijua kuna vitabu imetolewa kwa Biblia, nilijua kuna ingine iliongezewa, nilijua nilifanya nini. Na wacha niwaambie, ukitaka kuona watu wataguruka, unajua kuguruka?
Eh.
Kuwa wenda wazimu.
Eh.
Ni hawa watu wanaanza kusema ati siamini neno la Paulo, siamini Yesu wa wapi. Wataguruka kulingana na neno liko Revelation 22. Usirudi, usiongeze na usitoe.
Na usitoe. Mm.
Ukiwaona hawa wenye wanaweza kutoa wakisema sitaki mavitabu ya Paulo, unajua ni kutoa.
Eh.
Ngoja uwaone, hawataenda mbali. Ile neno imeandikwa, wataongezewa nini?
Matuhuhu.
Matohoho.
Mm.
Matohoho ni mtu kuwa mwenda wazimu. Na wakitoa watatolewa kwa mtu wa.
Wa uhai.
By the way, si wamesema hakuna uhai, hakuna New Jerusalem.
Eh.
Wamesema hakuna, wamesema wameokoka na wamependa kanisa lakini wameamini hakuna.
Walisema ati hakuna mbinguni tunaendanga.
Hakuna hiyo.
Wamejua.
Si wamejitoa sababu wametoatoa neno, na Biblia inasema ukitoa toa unatolewa katika mti wa uzima.
Mm.
Wamesema hakuna pahali tunaenda.
Mm. Na neno limesema venye alienda ndio atarudi.
Wanasema tutakaa wapi? Wamekubali ile wimbo iliimbwa na mtu wa dansi akasema ati wakwa ni wora, wakwa ni wora, wakwa ni wora. Unajua wanasemanga hivyo ndio ujue ati hakuna pahali tunae.
Tunaenda.
Hawa watu usiwafuate. Bwana asifiwe. Hata usitake mazungumzo nao, hata usitake kusikiza maneno yao, sababu imani kutokana na kusikia.
Eh.
Ukisikia huyo mtu sana, hiyo imani itaanza kufanya nini?
Kufanya kazi ndani yako.
Yeyote ambaye amekuja kinyume neno la Mungu, achana na yeye.
Mm.
Mwite shetani na uondoke na uende.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kwani Yesu alisikia ngumu kuita Petero shetani? Na sio Petero aliita. Ni hiyo shetani ilikuwa.
Mm.
Ndani yake.
Hata wewe ukiona ndani ya mtu kuna shetani, mwambie wewe uko na shetani na uniondokee. Na sitaki hiyo mashetani ya.
Mm.
Kitu mkianza maelewano hivi, Nyambura, mkianza hivi maelewano, utajikuta umeanza kuamini hiyo kitu pole pole.
Mm.
Hello?
Hello.
Tujichunge watu wa Mungu. Nasikia watu huruma wakisema kwa kichwa kwa YouTube, kwa wapi? Unajua mimi nilifuata sababu ni mtu wa Mungu. Nilimsikia sababu ni mtu wa Mungu, nikamwamini. Nikaenda akaniambia twende, akanipake mafuta ya maombi. Mimi nikamwamini. Hii nikamwamini, sikujua nikiingia kwa mtego, sikujua anaweza nifanyia hivyo. Sikufikiria anaweza nifanyia hivyo.
Unasema hakuna, unasema kanisa hakuna Mungu na ni wewe ulijipeleka.
Sababu hukutumia nini? Yeah.
Mm.
Hukutumia akili.
Mm.
Utaambiwaje na mchungaji utoe nguo zote akupake mafuta? Ni wapi imeandikwa hivyo?
Matindĩkwo.
Siasa hutumia akili. Ni wapi imeandikwa? Atienda kanisa ofisi utoe nguo yote upake mafuta ati pepo itoroke. Sinaona hata hapo wewe mtu anatakiwa atumie akili yake, hata bila maombi, hata bila neno.
Eh. Eh.
Akili kwanza.
Hello?
Hello.
Wamama wengine hata wakubali kuchange nguo akiwa hapo, lakini kwa pasta ataenda atoe yote. Si unaona hapo kuna kitu imepotea.
Eh.
Kama hapo okay. Hapo kuna mambo,
Umechukuliwa akili yote.
kuna yes. Kuna pahali ile injini ya mawazo imeharibika. Kweli. Mwingine hata asabu bwana yake chakula, apiki bwana yake, hata apatikane nyumbani, lakini yeye ndiye anajua kile pasta anakula, anampikia hata kuku, anampakia, anampelekea.
Eh.
Hata kiatu ndiye anajua ile pasta anavaanga.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma hii Biblia mzima.
Usikia kuna pahali neno limesema ati nyenyekea kwa pastor. No. Inasema umheshimu lakini isemi nyenyekea. Lakini Biblia inasema nyenyekea kwa Bwana yako. Siku hizi anasema mimi sitanyenyekea kwa mtu, mimi sitanyenyekea kwa pepo. Nitafuata mtumishi wa Mungu, nitafuata dadii. Dadii shetani. Usiponyenyekea kwa bwana yako, hata unyenyekee kwa pasta itakuwa huyo ni shetani. Pasta mwenye akwambia unyenyekee kwa bwana yako anakuambia unyenyekee, yeye ni pepo na umuite pepo na uende.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona maboma yameharibika.
Mm.
Ndio unaona watu wamechukuliwa akili. Umetolewa na watoto wako, umetolewa kwa bwana yako, umetolewa kwa bibi yako, unawekwa kwa miguu. Niliona mwingine akiombewa hapa akifanya ordination, anawekwa kwa miguu ya mtu anakaliwa. Hiyo ni nini?
Eh, si tuliona.
Kwani ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nani Esther?
Ekĩrwo atĩ nĩ gũciarwo araciarwo na kuzaa.
Si iko hapa, hii kanisa kubwa hii mnasifu hapa.
We niko.
Sitaki kusema lakini si ni kweli. Siliwekwa kwa mtandao.
Eh.
Mtu anaombewa kwa pasta, anakaliwa na bishop. Anakaliwa, anaambiwa nimekuzaa, utakuwa unanisikia, utakuwa nikikutuma, na anapigwa huku nyuma.
Eh, alipiga magoti. Eh, na akasema hapana. Kuna mahali alisema hapana.
Yeah, ni mchezo alikuwa anafanya na sasa hiyo anapigwa huku nyuma.
Eh,
Hiyo ndio mambo hiyo ni literally ni kusema umekaliwa na huyo mtu na huyo ndio utafuata vile atasema, sio Mungu. Na inafanyika na tunacheka tu. Nasema hao andũ aya andũ me wana muno, andũ me ithako muno.
ndagũciara.
Andũ me ithako muno, andũ aya me funny muno. Hawa watu wako very funny. Wapi? Shetani anafanya kazi tukiona, lakini tunacheka tu na unakuta watu wanapiga makofi tu, wanafurahia. Praise God.
Amen.
Jihadharini watu wa Mungu na manabii wa uongo. Anza nyumba yako. Heshimu bibi yako, heshimu bwana yako. Na kabla ya kupeleka pesa kanisa, kwanza chunga watoto wako na familia yako.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio neno limesema. Na inasema usipochunga, usiposaidia watu wa nyumba yako, afadhali wewe haungezaliwa.
Mm.
This is the Bible. Kama Nyambura utawacha ule mtoto wako kwa nyumba hana chakula, ati unaleta pesa ya kujenga kanisa, hiyo ni uguruki na ni ushetani. Anza kwanza pea watu wako chakula kwa nyumba. Biblia imesema hivyo. Usipoangalia watu wa nyumba yako kwanza alafu ndio upeleke huko, afadhali haungezaliwa. Inasema kilugha kigumu sana ya Kikuyu ati uhana kihuno. Hivyo ndio Biblia imeandika.
Makuithagia andũ mĩrigo na matingĩhutĩrĩria ona ciara.
Yeah.
Hawawezi.
Unajua ukilaaniwa ati afadhali unge ati uhana kihuno we. Angikorwo ndũteithagia andũ a nyumba yaku. Hiyo ni laana kubwa sana. Lakini imekuwaje siku hizi? Hivyo ndio iko siku hizi. Wamama hata kwake ukikuta utakuta manape madaipa zinajaa kwa nyumba. Alikimbia kanisa kusafisha, lakini kwake kama takataka nini ya takataka mbolea. Lazima uanze Yerusalemu.
Mm.
Bwana yako hata ujui alivaa nguo gani akienda, hata ujui anavaanga nini. Lakini pasta unaenda kwa super unamnunulia shopping, unanunua nguo, hata unajua size ya kiatu ya pasta na ujui ya bwana yako. Hapana, ni ukweli. Lazima mambo itengenezwe laini vizuri. Wadhani ya gosho.
Mm.
Mimi siwahi niletea unga kwa nyumba kama umewacha watoto wako kama hawana.
Mm.
Hata kama ni dhabihu. Kwanza pea watoto wako. Si uliona yule mama alisema kwanza nataka nipe mtoto wangu.
Mm.
It was divine. Hiyo yenye alisema kwanza, nabii alisema kwanza nipe. Sio ati kila siku ifanyiwe hivyo.
Hapana.
Hiyo ilikuwa divine, ilikuwa ya wakati huo. Mwathani ya gosho.
Mm.
Ilikuwa ya wakati huo. Mwathani ya gosho.
Amen.
Kwa hivyo tujichunge wanabii wa uongo. Na watakurushia hata ndoto. Watakurushia hata ndoto, unaanza kuota mambo ambayo ni ya kishetani. Unafikiria ni roho wa Mungu. Lakini hata pesa yako, sadaka yako, chunga pale unapeleka peleka sadaka na kupeleka kwa madhabahu.
Eh.
Uchunge sababu hiyo pesa yako saa nyingine inaenda kujiconnect, unaconnectiwa na hiyo mashetani, madhabahu ya kishetani. Mungu wetu atubariki, atusamehe sana na atupe hekima.
Mm.
Tusome neno la Mungu. By the way, neno la Mungu litatusaidia.
Mm.
Hapa enda ujisomee inaitwa Second Timothy. Second Timothy. Nataka kukuacha na hiyo Neno 3, 2 Timothy 3:16 inasema neno lolote limeandikwa hapa ni neno la Mungu. Huyu anakuja kukuambia sijui neno ya Paulo, sijui ya Daudi, sijui ya Yohana, sijui ya nani, huyo mtu ni mpotofu. Biblia inasema neno lolote lililo kwa Biblia limeandikwa litusaidie. Na hiyo ndio litakuonyesha njia, litakusaidia vile utakaa, litakujulisha mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Huyo anakuja kukuambia toa neno la Joshua, toa la nani, huyo ni shetani na ni mtume wa shetani na ni demon, anatumika na shetani kuja kuharibu neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na ukisikia mtu hata kama ni kuchokwa na chokwa anasema yeye ni antichrist, huyo mtu jiepuke, kimbia, muondokee kabisa. Joseph, hata ule mhubiri ule tunasikizanga Inoro ule, sijui ni Saturday ama saa ngapi, huyo wachana na yeye. Wachana na yeye kabisa. Anasemanga yeye ni mpinga Kristo. Na anacheka tu. Mpinga Kristo na anahubiri Injili. Na anahubiri lakini amejificha. Anakuja kusema kile watu wanapenda ndio watu wamfuate, lakini yeye ni mpinga Kristo. Kwanza wahubiri wengi wa Kikuyu wamebadilika, wanaanza kutufundisha kwenda kuchinja makondoo, kutoa sadaka kwa waliokufa, mashetani, mademoni ya watu walikufa. Ujichunge sana. Jichunge sana. Wanaanza ni wako kanisa lakini wanatuambia turudi manyumbani. Hata ukisikia maombi mengine, pastor mwingine wa uongo anakuambia sasa pale imefika, rudi nyumbani uende uchinje mbuzi uweze kutolea wa nani wale wa familia, ndio hii mtoto hapo. Hata ile usipochunga utapelekwa huko, utaambiwa enda uchinje mbuzi kwa familia ndio uondoe hiyo laana, hiyo jina. Mungu atusaidie sana, tufuate neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kupewa pewa mamaji na manini ati ili uombe. Yesu alisema chochote mtaomba kwa jina langu, kwa jina la Yesu, mambo itafanyika.
Amen.
Hiyo ingine unapatiwa ati enda uombe na hii, enda uombe na hii, kwanza maji sana na mafuta na nini, hiyo ni uchawi na uganga na ushirikina.
Itafanya.
Omba na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo nyingine wachana nayo. Mafuta ni ya kuanoint na ni ya kuamura.
Kuteua.
Kuamura hado, yes, kuteua.
Kuteua. Kuteua.
Lakini sio ya mambo ya nini. Hata kama ni ya ukuponyaji, Biblia inasema si ujipake. Ukianza kujipaka unajiwekea moto. Maana Biblia inasema enda kwa wazee wa kanisa waite wakuje, kama ni maombi, kama ni ugonjwa kali sana, hao wazee ama viongozi wa kanisa waombe wakipaka mafuta. Sio wewe uweze kujipaka ama kupaka watoto. Mnajirushia moto kama wale watoto wa Haruni vile walitoa dhabihu ambao hawakutakiwa kutoa, wakajirushia moto wakakufa. Wengi wamekufa kiroho sababu ya kutumia mafuta hawatakiwi kutumia. Mungu atusaidie. Mwathani agocwo. Ona ndarakara nĩ kũigua ũru nĩ tondũ kanitha nĩ ĩrathũkio.
Ni marakara magai. Inaitwa holy anger.
Yeah. Kanisa inaharibiwa na sitakubali mimi nikiwa iharibiwe nikiona.
Inaitwa holy anger.
Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata kama tusipojaa hapa, hata tusipojaa, Joseph, fadhali tukae kwa ukweli.
Soma ni marakara.
Kwa ukweli. Kujaa sio maana hata Yesu alikuwa na 72 alienda 60, kawacha 12.
Eh.
Na waliendelea na injili. Haikujalisha. Mimi sitaki nihubiri vizuri ati ndio mapesa ijae hapa na nini. Ninataka pesa na ninataka utajiri. Lakini isikuje kwa kuhubiri mabaya na ile kuharibu neno la Mungu. Mungu atanibariki kwa njia zake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Situbarikiwe.
Amen.
Tuombe. Kuja Mama Prince tuombe.
BDK TV, the truth shall set you free.